Mama, tell me how it looks up above. I've been thinking about
Mimi kwa jina naitwa Mariam Sepetu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha siku ya leo. Siku ya leo ni siku yangu ya kuzaliwa, nimefikisha miaka 63. Na miaka 63 sio michache kwa uhai wa binadamu, ni miaka mingi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hasa kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, siku yangu imefikia, siku nzuri, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Napenda niseme namshukuru Allah, bado ananijalia na bado tuko kwenye funga yetu. Nafikiri leo tuna siku ya 17. Hapo hapo napenda nimshukuru Mungu, leo ni siku ya mama duniani.
Naweza kusema you are so so lucky, umepata bahati this time around. Nadhani hii ni kama sikosei, either kama ni mwaka wa tatu ninaokumbuka tokea nimeanza kufuatilia fuatilia Mother's Day, Mother's Day imeambatana na siku yako ya kuzaliwa. I just want to tell you kwamba you are the most beautiful woman, the most strongest woman in the world. Wewe kwangu mimi ni mwanamke wa maisha yangu. Nikisemaga my woman, my everything, I mean it because you are my woman, you are my everything. Mamangu, naweza kusema bila wewe sijui na sielewi hata maisha ninafanya nini.
Mama ni muhimili ndani ya nyumba, mama ni kila kitu. Bila mama hakuna kitu chochote ambacho naweza kusema kwamba kinakwenda. Mama hata kama awe na kazi ofisini, lazima akirudi nyumbani majukumu yote yako kwa kina mama. Hasa ukiangalia wakina mama wa vijijini wana majukumu mazito sana. Imewekwa siku ya kina mama duniani ni siku ambayo ni sahihi. Lazima kina mama tujipongeze na tujue kwamba tuna majukumu mazito sana tena sana.
You are my rock. Umekuwa ni ubavu wangu wa kudumu, naweza kusema, na itaendelea kuwa hivyo mpaka mwisho wa maisha yangu. Na I hope and pray I do not lose you, not in this world, not in this lifetime, forever, forever, forever.
Thank you.
I love you, mommy. I love you. Happy birthday.
Thank you. Thank you so much.
Happy Mother's Day.
Thank you.
Mwah, mwah, mwah.
Thank you so much.
I love you, mommy.
Rais wetu, rais mpenda wakina mama, mpenda wanyonge, na anatufariji kwa kweli. Na hasa kipindi hichi cha corona ameweza kuwa mstari wa mbele, ingawaje mengi yanasemwa, lakini lazima tujue kwamba tuna rais ambaye ni mpenda haki, mpenda wanyonge na mpigania haki za kina mama na watu wote kwa ujumla. Baada ya kusema hayo machache, mimi nasema wakina mama tuzidi kusonga mbele, tuzidi kupendana na tuzidi kuona kwamba tuna haki kubwa sana hapa duniani. Lazima tujiheshimu wenyewe na tuheshimiwe.
Happy birthday, Bibi.
Thank you so much, Bubwake.
You love her?
I love you so much.
I love you.
Oh.
I love you so much, Bubwake.
And I don't want to lose you
Oh my.
Even me, I don't want to lose you.
forever.
Mwah.
Oh.
Well,